Lazima ulisi huu mkoba, ni lazima. Sitaki kusikia chochote. Kama ulikuwa unamheshimu mama yako, na mimi unatakiwa uniheshimu vile vile.
Mjomba, labda nikwambie kitu tu mjomba. Mimi katika maisha yangu namwamini sana Mungu. Mungu ndo tegemezi wa kila kitu katika maisha yangu. Na hivi ninavyokuambia saizi, ibada kwangu ndo mbele. Na kuhusu uchawi, labda ulisi wewe.
Hapana, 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 hapana. Ni mila na desturi, utaratibu unafuatwa.
Mjomba, narudia tena kwa mara nyingine mjomba. Kavumba mimi siwezi kulisi mkoba wa mama wa kichawi.
Kesho, kesho nahitaji majibu yaliyokamilika. Kesho. Tumeelewana?
Shangazi, mimi hapa nina maumivu makubwa sana shangazi yangu. Maisha yangu yamekuwa taabani, nimekuwa na matatizo, misukosuko kibao kila siku. Ndoa zangu hazikai shangazi. Yaani mpaka mtaani wanahisi kama mimi ni mbaya kwa wake zangu. Nimeshapata majina ya kila aina. Shangazi, mke wangu ameharibikiwa na mimba tatu mpaka sasa hivi na amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hii ni historia mbaya sana kwenye maisha yangu. Nikaamua niende kwa mganga. Nimeenda kupiga ramli, nimekuta kwenye ramli kwamba upande wa mamangu kuna uchawi, alafu natakiwa nilisi mkoba wa kichawi, na mtu ambaye anatakiwa nilisishe mimi mkoba ni kaka yangu Chui, lakini Chui ashapotea katika mazingira ya kutatanisha. Mimi nawaza nikiupokea mkoba wa kichawi, manake mimi nitakuwa ni mchawi, na ninachoambiwa kwamba nikishapokea tu mkoba mimi nitakuwa na maisha mazuri. Hata mama yangu anahitaji niwe mchawi. Tangu alivyofariki aliacha agizo kwamba akitoka Chui kuwa mchawi, basi na mimi nilisi uchawi. Najiuliza namna gani niweze kufanya katika hili. Shangazi, nimekuja kwako unipe ushauri, unisaidie. Wewe ndio babakia badala ya babangu mzazi. Nini nifanye shangazi yangu?
He? Na kuomba usije ukasubutu kurithi uchawi. Hakuna kitu kibaya kama uchawi. Huyo Chui alipokea huo mkoba kwa sababu ya tamaa zake mwenyewe. Sasa angalia majanga anayomkuta. Na kuomba usije ukasubutu. Zaidi ya yote ninachoweza kukushauri, huo unafanya ibada. Choma sana ubani. Lakini pia naomba uniachie nafasi. Nataka niongee na babu yako. Aniambie ni lini ana nafasi ili uweze kufanyia matambiko ya nyumbani. Lakini huyo Chui mchawi mkubwa, achana naye kabisa. Chui ameharibika, sio yeye tena.
Sawa, nashukuru sana shangazi, naomba mnisaidie sana.
ili niweze kuepuka katika hili janga ambalo linanisumbua kila siku. Natamani kuwa na familia, natamani kuwa na watoto, niwe na nyumba yangu na mke wangu, niishi maisha yangu mazuri. Ila nahisi kimbilio langu kwako litakuwa na msaada mkubwa. Nashukuru sana shangazi. Kwa nije lini?
Niachie nafasi niongee na babu yako. Lakini nadhani Jumatano naomba ufike nyumbani.
Shangazi, usiniogope. Mimi ni mwanao. Nimekuja kukuomba na kukukanya na kukupa onyo. Shangazi, ninaomba usimsaidie Kavumba. Kavumba anatakiwa kupokea mkoba wa kichawi wa marehemu mama. Atakapopokea mkoba huu ndio atakwenda kuniokoa mimi kulingana na tatizo nililokuwa nalo. Nimepotea katika mazingira ya kutatanisha. Sionekani zaidi ya nyinyi tu ndugu zangu ndio mnaniona. Shangazi, hili ni neno langu kwako. Usije ukakubali kumsaidia Kavumba katika maisha yake. Hitimisho la Kavumba ni kupokea mkoba marehemu mama, na atakapopokea basi atakuwa ameepukana na matatizo. Maana yake wake zake ujauzito utakuwa unakaa, watoto wake hawatakufa, lakini pia wake zake hawatakufa. Atatengeneza familia kubwa.
Sikiliza nikwambie, Kavumba hawezi kupokea huo mkoba, hawezi. Na napenda nikukumbushe jambo moja, hata marehemu mama yako alinishindwa mimi mpaka mauti unamkuta. Vipi wewe mpaka uje kunitishia? Unanitishia kwa sababu gani? Na nikukumbushe jambo, mtoto ana koo hizi mbili, kwa baba na kwa mama, na ndio maana amekimbilia huku kwa baba.
Ninaomba umwache Kavumba apokee mkoba huu aweze kunisaidia mimi niweze kuishi maisha ya kawaida. Shangazi, sisi wote ni watoto wako. Kavumba akipokea mkoba huu atakuwa yeye amejikomboa na mimi nitakuwa nimekomboka. Na kuomba shangazi, cha mwisho shangazi, endapo utakapomsaidia Kavumba utakuwa mimi umeniangamiza. Ombi langu kwako,
We, usinitishe, mtoto mdogo sana kwangu, tena usinitishe. Sijui kama umenielewa. Walishindwa hao, utaniweza wewe eh?
shangazi, endapo utakapomsaidia Kavumba basi nitakuangamiza.
Hizo ni tamaa zako zilizokufanya upokee mkoba, lakini mimi namtegemea Mungu na mizimu ya nyumbani. Kwa hivyo huwezi kunifanya chochote.
Shangazi, Kavumba kupokea mkoba huu ndiyo matakwa ya marehemu mama. Kitu chochote utakachokifanya atakwenda tofauti na kumzuia Kavumba kupokea mkoba huu, basi mimi sitakuwa pamoja na wewe. Kama nilivyosema, nitakuangamiza.
We, huwezi kuniangamiza mimi. Ulishindwa kumwangamiza mdogo wako Kavumba, utaniweza mimi? Mama yako aliyekuzaa alinishindwa, wewe utaweza? Au unajua ni vita gani ambayo nilikuwa napambana na mama yako mpaka umauti ukamfika? Unajua?